Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Leo ni Ramadhani ya 8. Tunaendelea na mfululizo wa kueleza juu ya masharti ya ibada ya saum. Tumezungumza sharti la kwanza ni Uislamu. Sharti la pili ni bulughu, yani maturity, kwamba huyu mfungaji lazima awe amebalehe. Kubalehe hasa ni ule umri ambao inakuwa sasa huyu mwanadamu ametoka kwenye utoto anaelekea kwenye utu uzima, na kwenye utu uzima ule sasa anakabiliwa na majukumu ya kisheria. Na kubalehe huko wanazuoni wameeleza kuna alama ambazo ziko alama wanashirikiana wanawake na wanaume, na ziko alama ni kwa wanaume tu au zingine kwa wanawake tu. Miongoni mwa alama za kubalehe ni ile kutimiza umri wa miaka 15, kupata ndoto nyevu, kupitiwa na zile ada za kisiku kwa wanawake na mambo kama hayo yanayojumlisha kwamba huyu sasa ametoka kwenye utoto ameelekea kwenye daraja jingine. Huyu anapofika kwenye hii age ya maturity ambayo tunasema kubalehe, huyu hii ni sharti miongoni mwa masharti ya kufanya akifunga funga yake iweze kukubaliwa. Lakini aliyo chini ya hapo, kabla ya kubalehe, saumu haiwajibiki kwake, isipokuwa tu ni muhimu na vizuri tunafundishwa na wanazuoni, watoto wakifika umri wa miaka 7 waanze kuzoeshwa kidogo kidogo kufunga, kupewa ahadi za kupewa zawadi na vitu mbalimbali, ili wafanye mazoezi kidogo kidogo, na ikifika wakati ikiwa imemshinda, hapo hapo anatakiwa apewe chakula, asilazimishwe kuendelea ilhali muda wake umefika. Lakini wanazuoni pia wanatuambia huyu ambaye kubalehe kwake kunafahamika, kwa mtoto wa kike vile vile ni vile vile kuanza kupata zile siku miongoni mwa alama za kubalehe hizo. Ikiwa imetokea alipoamka hakufikisha ule umri wa kubalehe, lakini katikati ya ile siku akawa ndo ameingia kwa alama hizo na wala hakuwa amefunga, huyu hawajibiki kulipa siku ile au kulipa yale masiku ambayo alikuwa hafungi alivyokuwa mtoto. Kwa hivyo ili swaumu isihi kwake, sharti ya pili katika masharti 5 ya kusihi funga ya Ramadhani ni mtu kufikia umri wa balehe baada ya kuwa tayari ni Muislamu. Hii ndiyo sharti ya pili ya kukubaliwa na kusihi funga yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.